Biblia inasema katika Mathayo 13, niwaregeshe nyuma kidogo. Mathayo 13, Yesu anasema kwamba katika Biblia Mathayo 13 na mstari wa 58 kwamba Yesu hakufanya miujiza mingi huko Nazareti kwa sababu ya kutoamini kwao. Sasa Yesu amekuja na vibaraka, amekuja na miujiza, lakini kwa sababu watu hawaamini hakuwapa. Mpendwa, naomba kwamba Yesu amekuja wakati wa Pasaka na vibaraka na baraka. Naomba vyangu ni pore tu zote. Lazima uzuie Yesu pale kwako, umzuie. Ukicheza mpira soka, ulikuwa unamwona adui anakuja na mpira kuja kuingiza boli kwenye goli lako, unamzuia pa. Na unaambiwa ukikosa mguu, ukikosa mpira usikose mguu. Wa mashariki waelewa. Zuia baraka, mzuie Yesu kwa imani. Mungu naomba nipe amani. Mungu naomba nipe kusadiki ili baraka zangu nipokee. Biblia inasema kwamba hawa watu wa Nazareti, Yesu alipoingia pale alianza kuwafunza kama alivyokuwa akifunza katika miji mingine. Akakaa chini akawafunza, lakini wao wakaanza tu madharau kidogo kidogo. Mstari ule Mathayo 13 na mstari wa 54, wakasema, huyu si mwana wa seremala? Ah, mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Madharau hii wanamkejeli tu, madharau ndogo ndogo. Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda? Na maungu yake wote hawako hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Sasa wanamshangaa kwamba Yesu anafunza kwa mamlaka na nguvu za Roho Mtakatifu, ili hali wanajua kwao ni pale geto, kijiji chao wanakifahamu, na wanajua kwamba baba yake Yusufu ni seremala, na wanajua kwamba mama yake ni Mariamu. Tunamfahamu yule mwanamke, kale kababa ndio mamake. Sasa madharau inaingia vile. Sasa madharau iliingia kiasi cha kwamba wakakosa imani, wakakosa kumwamini anapoleta neno la Mungu, wakakosa kutambua kwamba Roho wake Mungu alikuwa juu ya huyu mwana wa seremala, na akawa na ishara na nguvu za Roho Mtakatifu na miujiza. Mpendwa, kanisa la leo limekuwa hivyo. Tunamtizama mtu kwa sababu huyu ametoka mashariki ni mbongo, ama huyu kizungu chake si hakikai kama kinaeleweka vizuri, unamdharau, unasema huyu si mtoto wa seremala, huyu si babake mlevi, huyu si mamake muuza mboga pale. Ni huyu, ni huyu. Kwani kale kalikuwa hajui kuvaa, makamasi ni huyu. Sasa kamekuwa kale kenye makamasi kanuka uruji, wale walikuwa wanaweka, ni huyu. Babake, unakumbuka zile stulu ziko nyumbani, ni babake alitengeneza huyu. Sasa Yesu ameacha kuwa mwana wa Mungu, amekuwa mwana wa seremala. Mpendwa, kanisa tuokoke. Tujue licha ya kuwa tunaishi maisha ya seremala hapa na maisha ya you gotta do what you gotta do, lakini pia tumejazwa na Roho Mtakatifu. Sisi ni mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Don't judge me by where I come from. Mpendwa, mpendwa, wakakosa kumwamini na kumpokea Yesu kwa sababu walimdharau, wakachukizwa na. Sasa umechukizwa na pale nimetoka. Sasa umechukizwa kwa Sema hivi, kwani?
Kwani
Kwani? Kwani? Sasa ukiongea na kimombo ya Kiamerika, kwani? Sisi sote ni wana wa Mungu. Mungu ni pendo, apenda watu, hata seremala. Mungu ni pendo, anipenda.
ananipenda.
Woo! I like that. Napenda hiyo. Walichukizwa. Jamani, ni nini kinakuchukiza mpaka imani yako inadidimia, mpaka unakosa kusadiki? Mbona unayenisikiza na una uwezo wa kuja kanisani, nini kimekuchukiza kuja katika nyumba ya Mungu? Nini kimekuchukiza mpaka unamdharau ndugu yako? Nini kimekuchukiza? Kwa sababu huyu si mtu anaonekana ni mtu anaishi nyumba ya kifahari. Mpendwa, Mungu ni pendo, anakupenda lakini pia anipenda.
Ananipenda.
Woo! Tuje sote katika nyumba ya Bwana. Hawa walikosa baraka Nazareti, walikosa baraka kwa sababu walimdharau, wakamchukia, wakachukizwa na Yesu bila sababu. Sasa mambo mawili. La kwanza ni woga. Walikusanyika kwa woga. Nataka niseme hivi, kuna watu hawaji kanisani ama kwenye ibada kwa sababu ya woga. Kweli urongo?
Kweli.
Wengine hawaendi hata Kroger. Me, I order my things online, you know what I'm saying? Hey, it's out there, man, it's out there. Sasa utakufa nyumbani. Hata meski tunaovaa barakoa, unafikiri bakteria ama virus haiwezi pitia kwa hiyo kitambaa? Hapa tuongee wazi.
Anapita.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Virus unafikiri ni kitunguu saumu? Tunaiona hivi.
No.
Kama sio Mungu kutulinda, jamani, hatungekuwapo.
Amen.
Waisraeli walienda miaka 40 jangwani, kuna nyoka, kuna nge, kuna wanyama wa porini, kuna jua, hakuna maji, kuna wanyama, kuna maadui, na Mungu akawazingira na moto wake na akawafikisha nchi ya ahadi. Mungu atatulinda.
Amen.
Na akisema siku imefika, basi nitalala, munilaze vizuri na mimi niende kwa Mungu. Amen. Sema amina.
Amina.
Wakristo hatuogopi kifo, kwa sababu kuishi ni Yesu na kufa ni faida. For to me to live is Christ and to die is gain. Wote tunaenda mbinguni. Tuache kujidanganya, tunaenda. Tunaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni. Siku moja ulikuwa kijana chipukizi, sasa jione wewe ni kijibaba. Zamani ulikuwa kasichana, kasichana tu kako flati kabisa, sasa jione wewe ni jimama. Hivi karibuni utakuwa bibi. Na sisemi bibi wa Kenya, nasema bibi wa TZ, wa Bongo. Nyanya. Nyanya ni kama tomato, na nyanya inakuwaga nyanya tomato hivi, alafu inaanza sijui kufanya nini. Mungu atusaidie. Wote tunaaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kifo kimeshindwa. Kufufuka kwa Yesu ni ushindi kwetu. Mili hii itadhoofika ni kama maua ya nyauka, alafu inakwisha, lakini tutaishi milele na tunaishi milele. Wokovu wetu si wa muda tu, ni wa milele na milele na milele na milele. Wazungu wanasema eternity and a day. Hofu, tuacheni hofu, tufunguliwe kabisa, kwa sababu Mungu hajatupa roho wa woga, ametupa roho wa ushindi na nguvu na upendo na akili timamu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sijasema mtu asijikinge kwa sababu hata siko uchi, nimevaa nguo, niko na akili timamu. Tujikinge, tusanitize, tufanye vyote, lakini tujue ultimately ni Mungu anayetulinda. Sio kwa nguvu ya farasi, sio kwa nguvu ya ugali, ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na niongeze, sio nguvu ya thorax, kwa sababu na six pack. Hata Goliath alikuwa na six pack, hata labda nine pack. Na alipigwa tu na kajiwe kadogo. Akasema, pokeeni Roho Mtakatifu. Wale wanafunzi walipomuona Yesu amewaambia mara ya kwanza, amani iwe kwenu, bado hawana amani. Hawana amani. Wanamcheki tu, wanasema, aha, are you the one? Wewe ni wewe, wewe ndiye. Wanamcheki, wanamcheki, wanamsorora, wanamsaizi. Ndio akasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Wakaona, mstari wa 20, naye akisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wanafunzi wakafurahi walipomuona kwamba ni Bwana. Wakaona mikono yake, wakaona ubavu. Ilibidi ajivue, ajitoe nguo, waone ubavu, waone alama mahali mkuki ulipenya. Ndio akasema tena, amani iwe na, wakafurahi. Kumbe ni wewe, wazee ni wewe. Kwa nini walikosa amani? Kwa nini walikuwa na hofu? Kwa nini walikuwa na woga? Ni kwa sababu hawakumtambua kwamba Yesu ni Bwana wa yote. Jamani, tufike mahali kama kanisa tutambue kwamba Yesu ni Bwana wa yote, sio Kristo tu, sio Yesu tu, lakini ni Mungu wa yote, muweza wa yote. Basi pale Biblia inasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wengi wa Kristo wanasema kwamba Roho Mtakatifu hakuja mpaka siku ya Pentekoste. Lakini nikisoma maandiko nakuta kwamba Yesu alisema kwanza aliwapa wanafunzi Roho Mtakatifu katika Yohana 20, akawavuvia, akawapa hewa, akawavuvia Roho Mtakatifu, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, Roho wa ujasiri, Roho wa Mungu, Roho wa kuzaliwa upya. Msiwe na hofu tena. Na katika Matendo ya Mitume 2 ndiyo siku ya Pentekoste Roho alishuka. Lakini pia Paulo anatufunza kwamba kunena kwa lugha ni ishara kwa wale wasioamini ili waamini kwamba Mungu yupo. Ni ishara. Walipokea Roho Mtakatifu hapa mara ya kwanza. Kanisa walipokea Roho Mtakatifu. Ni kama vile Mungu alimuumba Adamu. Alipomuumba Adamu akamvuvia roho, uhai wake. Huyu aliyekuwa mzoga, huyu aliyekuwa udongo, huyu aliyekuwa tu ni matope, akasimama, akawa na ile tunaita kwa Kilatini imago Dei, akawa yeye ameumbwa kwa mfano wa Mungu, in the image of God. Na mpaka wa leo ukifa, nafsi yako inamrudia Mungu kwa sababu ilitoka kutokana na kinywa chake. Otherwise mimi na wewe ni udongo. Na Mungu akawaambia kanisa, pokeeni Roho Mtakatifu. Labda kwa mafunzo ya pale umetoka, mimi si hatutakosania mafunzo yako, lakini hapa inasema Yesu aliwapa Roho Mtakatifu. Amen. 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 Na sio hapo tu katika Matendo ya Mitume 2, lakini pia ukiangalia Matendo ya Mitume 4, Yohana na Petero wamepigwa, walimponya kiwete, wamepigwa, wameonywa wasihubiri neno.
Kanisa likakusanyika tena, sasa sio kwa hofu, wakaomba kwa ujasiri, na Biblia inasema kwamba mahali pale pakatikisa walipoomba, naye Roho Mtakatifu akashuka tena mara ya tatu. Amen. Amen. Sisi ni kanisa la roho, la kiroho. Mara ya kwanza hapakuwa na ndimi, hapakuwa na moto, hapakuwa na hizo madoido madoido. Walipokea Roho Mtakatifu. Na leo Yesu anasema wacheni hofu, pokeeni Roho Mtakatifu, kwa maana tumepokea si roho wa woga, si roho wa woga ama hofu, lakini roho wa ujasiri na nguvu na upendo na akili timamu. Amen. Kanisa, tumrudie Mungu. Wacheni hofu. Kama umekosa kuja ibada kwa sababu ya woga, woga na uishe katika jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Wacha Yesu akulinde. Wakumbuka Yosefu walipokuwa na Wanaisraeli walipokuwa Misri kule Goshen. Wakumbuka Misri kulikuwa na giza, chura wakaja, maji ya Misri yakawa ni damu. Lakini Goshen huko kuna giza Misri, lakini Goshen ile sehemu ya Wanaisraeli wanaoishi kulikuwa ni shwari. May the Lord protect you by his Holy Spirit. Mungu na akulinde kwa Roho Mtakatifu. Mungu na akuzingire. Shetani akamjia Mungu akasema, Mungu akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, nimemuona, lakini wewe umemzingira, ndio sababu anakuabudu. Umemwezekea kuta, hakuna anayeweza kumguza, hata mimi siwezi kumguza. Mungu na akuzingire na moto wa Roho Mtakatifu, moto, hakuna atakaye kuguza. Virus zikija zinaanguka zenyewe. Yale mapepo yakasema kwambia wana wa Skeva, tunamjua Paulo na tunamjua Yesu, wewe ni nani? Basi na wewe jina lako nalifahamike kuzimu. Wakisikia huyo ni Viki, wanasema Viki msimguze. Wakimsikia huyo ni Hono, wanasema huyo msimguze. Huyo jina lake liko hapa, don't touch, wanted, usiguze huyo. Ukienda kule utaangamia. Paul we know, Jesus we know, nyinyi ni nani? Walipigwa wakaenda uchi. Mpendwa, jina lako pia liko katika kitabu cha uzima, ni nzuri, lakini pia liko kuzimu. Wanajua, mapepo yanajua wewe, wasikushike. Jack, mimi naitwa Jack Mbongo, nimeokoka na Roho wa Mungu, hata shetani ananitambua. Woo! Amen. Yesu akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini wote walipokea isipokuwa mmoja. Huyo alikuwa ni askofu, huyo alikuwa ni mzee wa kanisa, huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Jina lake ni Tomaso. Biblia inasema pale mstari wa 24. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuweko pamoja nao alipokuja Yesu. Je, wajua kuna watu kanisani katika ibada ni walokole wameokoka, lakini hawana imani? Tunasema tunaenda mbinguni, wanasema haya tuone. Wajua walipotoka Misri, wengine walijiunga na wao wana wa Israeli, lakini walikuwa hawajaokoka, hawana imani. Na ndipo walipofika mlima Sinai wakasema tuumbe miungu, Aroni tuumbie miungu, tutengenezee miungu. Wale waliotoka Misri wasiosadiki ndio waliumba hiyo. Mpendwa, kanisani hapa kuna watu, katika kanisa kuna watu, katika kanisa kuna watu, na kanisa nasema nyumba la Mungu, Wakristo wote duniani. Nazareti walikosa kupokea baraka zao na miujiza yao. Walikuwa ni watu wa Mungu, lakini wakakosa kupokea kwa sababu ya imani. Tomaso akasema, basi wanafunzi wengine wakamwambia tumemuona Bwana. Akawaambia, nani? Mimi Nisipoziona mikono yake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na pia nitie mkono wangu wote niutundike ndani katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Sasa huyu ni mzee wa kanisa. Sasa huyu ni mhudumu. Anasema mimi nisipochukua kidole changu nikiweke ndani katika alama za misumari, na nichukue mkono wangu avue nguo nitundike mkono wangu ndani. Basi Biblia inasema, basi baada ya siku 4 8 wanafunzi wake walikuwemo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na mlango imefungwa, akasimama katikati yao akasema, amani iwe kwenu. Mnafikiri Tomaso alikuwa na amani? Amani gani? Huyu ameokoka. Yesu amewafunza, mimi nitakufa nitafufuka. Huyu alikuwa anamfuata Yesu miaka 3.5. Anajua mahali Yesu anaishi, lakini amekataa kuamini. Mpendwa, umemfuata Yesu miaka hii yote, mbona sasa unakosa imani? Mbona sasa unakosa kusadiki? Mbona sasa unakataa neno la Mungu? Yesu akamuita. Bwana asifiwe. Mungu ni pendo, apenda watu, lakini pamoja na ujinga wangu anipenda. Tomaso akaitwa. Kumbe Yesu alisikia vile Tomaso alisema. Akasema, lete hapa kidole chako. Ulisema, lete kidole chako, uitizame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminiye. Mungu anaufahamu ujinga wetu, na Mungu anatujibu kulingana na ujinga wetu. Amen. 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 Tomaso akasema mambo mawili, nimalize. Tomaso akamjibu, mstari wa 24. Tomaso akamjibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Wapendwa, Mungu sio Mungu tu, lakini hebu na awe Bwana wako. Wacha na awe Bwana wako, wacha na akuongoze. Akuongoze. Na Biblia inasema ishara nyingi zilifanywa, nyingi nyingi zilifanywa, lakini mstari wa 81 anasema, lakini hata vitabu vya dunia mzima haviwezi, hata ukiandika ishara zote, vitabu haviwezi kucontain. Lakini hivi vimeandikwa ili tuamini kwamba Yesu ni Mungu, ni Yesu ni Kristo. Na kwa kuamini tuwe na uzima. Amen. Kanisa, tuamini tuwe na uzima. Yesu amekufa, amefufuka. Yale Yesu alitenda na wewe uende utende. Yale Yesu atalitenda na wewe utende na zaidi. Yesu aliponya na wewe uponye. Yesu alifukuza mapepo nasi tufukuze mapepo. Yesu alitenda mema nasi tutende mema. Yesu alisamehe dhambi nasi tupokee dhambi. Tuwasamehe waliotukosea. Tuwaweke watu huru na kuweka huru mpendo, katika jina la Yesu. Baba, ondoa kutoamini ndani yetu. Ondoa Bwana makasiriko ndani yetu. Tupe kusadiki, tupe imani, tuwe kanisa la imani. Mungu, ni asante kwa ibada takatifu. Ni asante kwa kutuunganisha siku ya leo. Tusherehekee. Mariamu alikwenda kaburini akakosa mwili wa Kristo, na akamwambia mwanaume, hajui ni Yesu, ati kama umemficha Bwana wangu, nionyeshe aliko.
Mariamu akamwona Yesu na amtambui ni Yesu. Mungu, tupe imani tukutambue. Tufungue macho yetu tukutambue. Tufungue masikio yetu tukusikie. Mungu, nyosha mkono wako tuuone. Hata wakati huu Bwana wa korona, hata katika siku hizi za majuto na majozi na shida na dhiki kuu, Mungu, ni wengi wametuacha. Mungu, tumekosa kazi. Ni wengi hawana kazi, hawana ajira, hawana ajira. Mungu, katika jina la Yesu, tenda muujiza. Jenga kanisa lako, tukusanyishe Bwana. Umesema ni jambo la furaha, ni jambo zuri za watu wako wakikusanyika pamoja. Mungu, tukusanyishe tena pamoja, kwa sababu wewe ni Mungu. Tukumbuke Bwana, kumbuka kanisa lako. Tupe imani na kusadiki tena, tuenende katika imani, tupokee baraka zetu na ushindi wetu. Tuseme kama Tomaso, Mungu wangu na Bwana wangu. Na ulimuita Mariamu, ukamuita Mariamu, naye akasema Raboni, Bwana wangu. Mungu, na tukutambue asubuhi ya leo, mchana wa leo na usiku wa leo. Tukutambue Bwana, umekufa, umefufuka na unatenda kazi yako. Asante Bwana, asante kwa ibada takatifu. Asante Bwana kwa wakurugenzi wote Bwana, na wazee na wote wanaopangilia ibada hii. Ni asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Wabariki Bwana, tubariki nasi kondoo wako. Tusaidie Bwana kukuamini na kuja pamoja Bwana, tukuinue, tukuabudu katika kweli na katika roho. Mungu kasema, Tomaso, umeamini kwa kuona, lakini abarikiwaye ni yule anayeamini pasipo kuona. Mungu, tupe imani tena, tupe imani, tuenende katika ulimwengu wote, tukayafanye mataifa yote Bwana kuwa wana wako. Asante Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tupe ushindi tena, tupe uponyaji Bwana. Huyu ambaye Bwana damu yake inapiga kwa kasi, Mungu tunasema damu itulie. Huyu ambaye Bwana
Programu ya watoto itakuwepo saa 9 kamili ambayo ni ya Zoom. Na ungependa kama mtoto wako ashiriki, tafadhali wasiliana na viongozi ama ibada ya Kiswahili yoyote Facebook inbox, na tuta connect na waratibu wa programu hii. Karibuni tena Jumapili ijayo saa 7 mchana kamili. Tutakuwa na ibada yetu kama kawaida, na pia tuwakaribishe wengine. Kama tulivyosikia kwenye mahubiri, tusiogope, tukaribie nyumbani kwa Bwana, tuabudu pamoja. Basi kwa watu ambao tuliopo kwenye WhatsApp group, nafikiri tumepata taarifa ya msiba kaka Peter Kiula ambaye anaishi New York amefariki jana kutokana alikuwa usingizini, akapata kifafa na Mungu akamchukua. Tumkumbuke basi. Peter alikuwa akija Columbus, alikuwa anashiriki na sisi ibada ya Kiswahili. Kwa hiyo tutakumbuka na vile Mungu aifariji familia yake na awanyanyue katika kipindi hichi cha majonzi. Basi kwa ajili ya kumkumbuka mwenzetu, ningependa tusimame kwa dakika moja, tumkumbuke marehemu na familia yake. Amen. Tuketi. Basi ningependa kuwakaribisha wageni wote ambao ni mara yao ya kwanza ku abudu pamoja nasi. Kama tupo humu ndani, karibu. Unaweza ukasimama ukapunga mkono na ukajitambulisha jina lako. Kama uko hapa Columbus au uko umetoka nje ya Columbus, labda ili washirika wakufahamu. If it's your first time to worship with us, please stand and introduce yourself so the congregation can know you. Karibu.
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Esther Muchiri. Amen.
Amen. Amen. Karibu sana.